Rais William Ruto leo alizuru kaunti ya Embu, eneo la Mlima Kenya Mashariki, alikoshiriki ibada ya pamoja katika chuo kikuu cha Embu. Rais Ruto akimjibu kinara wa upinzani Raila Odinga kufuatia vitisho kuwa ataongoza maandamano siku ya Jumatano.
Mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano.
Raila Odinga alikemea hatua ya wabunge wa muungano wa Ruto kuwatimua makamishina wanne wa IEBC waliopinga matokeo ya uchaguzi.
I want to promise them Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward and you will not hold us back.
Na nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Inawezekana? Inawezekana?
Nao wabunge wa Kenya Kwanza wakiongozwa na kinara wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah wakisema makamishna watatu waliosalia wanapaswa kufuata nyayo za Justus Nyangaya aliyejiuzulu.
Spare Kenyans the time, spare us the money, spare us the effort. Please resign like the Commissioner Nyangaya did. Wale watatu wamebaki, ili tusipeleke nchi yetu kwa mambo mingi, na mnajua yale mlifanya, wale waliowaongoza kufanya hayo ndio leo wanaambia ati mkae hapo, watawasaidia na maandamano. Hakuna mahali maandamano itawapeleka.
Ruto akisema serikali haitahadaiwa na vitisho.
Unajua hawa majamaa wameona Hustler Fund ndio hiyo, fertilizer imeanza, mpango ya housing imeanza. Sasa wameona hii Kenya itabadilika na ile mambo wamezoea itakwama. Lakini nataka niwaambie mwaka huu, safari hii mtajua hamjui.
Naye naibu rais Rigathi Gachagua akionya kuwa serikali ya Kenya Kwanza haitakubali Raila Odinga kuingia serikali kupitia handisheki.
Yeye alikuwa na uhuru na serikali na system, deep state ameibiwa na nani? Nani amemwibia? Nani amemwibia? Your Excellency, vile governor amesema, huyu mzee sisi tunamjua. Sisi tunamuonea inaitwa 18. Hapo ndani.
Aidha, naibu rais amesema rais atafanya kikao na gavana wa Meru na wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru kutatua mgogoro ulioko kwa manufaa ya wakazi wa kaunti hiyo.
Tutaita governor, senator, MCAs, MPs, tukae chini tutengeneze amani katika kaunti ya Meru.
Wale watoto wao wako Yala wawalete, na wale pia wako nyumbani wawalete, waongoze watu kwa hiyo maandamano.
Rais na naibu wake wakiahidi maendeleo kwa wakazi wa Embu na eneo lote la Mlima Kenya Mashariki.
Ajenda yetu ya affordable credit, kila mtu awe na uwezo wa kukopa pesa kwa riba ya chini. Hiyo mpango tutaiendeleza, kuwe na maandamano, kusiwe na maandamano.
Giverson Maina, K24, Nairobi.